Ebana, huko kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa kumechafuka, na hii yote ni baada ya Sarah kutangazwa kurejea Tanzania kuja kudai talaka kwa aliyekuwa mume wake halali kabisa, yani Harmonize. Yeah, lakini pia ikielezwa kwamba katika kudai huko talaka kutaambatana na kudai mali zake, au sio bana eh? Yao, sasa habari kubwa hivi sasa tena imeanza kupinduka na watu wameanza bana kudai kwamba Kajala naye pia amechafukwa nyongo huko, amemwashia moto Harmonize. So, mimi nataka nikupe mkasa wote ulivyo kati ya Kajala na Harmonize, na kiukweli kuna jambo ambalo linaendelea chini ya carpet, so unahitaji ufafanuzi wa kina ambao mimi nataka hapa nikufafanulie kila kitu mwanzo mwisho. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kutazama video hii mpaka mwisho na kusubscribe channel hii ili uwe unapata mastori yote ya burudani kama haya kila siku. Okay, sasa bana, issue ya Harmonize na Kajala imeanzia huko mjini Instagram. Kupitia Insta story ya Harmonize na Kajala wamepost maneno ambayo of course kwa mashabiki wameyapokea na kuona kwamba hapa kuna namna hawa wawili wameanza kupishana kauli. Yes, sasa kama pengine ilikuwa imekupita hii, basi bwana, hivi sasa kinachoendelea huko Instagram ni watu wanachukua Insta story ya Harmonize na ya Kajala then wanaziunganisha, kisha maoni yamekuwa ni mengi sana, na kitu kinachoonekana ni design kama vile wawili hawa hivi sasa wamekuwa na mkwaruzano bana. Mi naomba nikujuze kile ambacho amekiposti Harmonize, lakini pia nikupe na kile ambacho amekuja kukipost Kajala Frida, kitu ambacho kimeonekana ni kama vile wanajibizana. Okay, Harmonize bana alianza kwa kupost masaa 4 aliyopita kutoka hivi sasa, aliandika: usijivunie mwanadamu hata siku moja, hata akwambie anakupenda vipi. For this life I think you just need God man. Ipo siku atakudisappoint. Yes, leave me alone too. I don't need nobody. Alafu akamaliza hapo na bonge moja la tusi la Kiingereza, japo ametumia na star kidogo kupunguza ukali wa hili neno. Okay, twende sasa kwa Kajala alijibu nini? Lakini Kajala bwana kupitia Insta story yake akaja kuandika: I am at a point in my life where I need peace and tranquility, not attitudes and arguments. Okay. Kwamba akimaanisha bana amefikia point ambayo anahitaji amani ya moyo wake. Okay. Hilo ni picha ambalo linaendelea bana. Sasa Harmonize naye pia akarudi tena katika Insta story yake na kuandika akinipenda Mungu inatosha. So alafu akaweka hapo tena bonge moja la tusi la kizungu bana. Noma. Lakini pia Kajala naye akarudi katika Insta story yake na kuandika leave me alone. Sasa hii Insta story ya Kajala ya leave me alone imekuwa ikiunganishwa na hii ya Harmonize akinipenda Mungu inatosha, ambazo hizi zote zimepostiwa masaa 2 yaliyopita kutoka hivi sasa. Yani hawa wote walipost kwa muda ambao unaendana. Sasa hatujafahamu aliyetangulia ni Harmonize ama ni Kajala, lakini imeonekana ni kama wanajibizana. Ila ukija kwa kutazama ishu hii kiundani zaidi utakuja kugundua kwamba bana wawili hawa hawajibizani wao kwa wao, lakini hapa ambaye anazungumziwa moja kwa moja ni Sarah, yule mzungu wa Harmonize ambaye amerudi Bongo kuja kudai mali zake ambazo alishawahi kumpa Harmonize, lakini pia talaka huwa inaambatana na mgawanyo wa mali bwana. So Sarah amerudi kwa ajili ya kudai mgawanyo wa mali. Sasa ili kulithibitisha hilo, hebu tuanze nyuma kidogo kutazama post ya Harmonize ya jana, lakini pia tutazame na post za Sarah pia, then tutapata majibu na kuweka clear kabisa kwamba penzi la Harmonize na Kajala lipo salama kabisa na bado linaishi. Niamini mimi Bana. Hapo jana Harmonize, I mean masaa 18 yaliyopita kutoka hivi sasa, aliposti chatting zake yeye na Kajala kupitia Insta story yake, ambazo chatting hizo message ya kwanza na ya pili aliandika Harmonize, na ya tatu pia alimwandikia Kajala, nataka niandike, then akaandika sasa, taraka tatu sio mke wangu, umalaya sio chaguo langu. Hicho aliandika Harmonize, then akaweka emoji za kucheka. Kumbuka alikuwa akimwandikia Kajala hapo. Kajala akamjibu kwa kumuuliza maana yake nini? Harmonize akamjibu Kajala, yani anashtaki kama mimi nimemuoa, anataka mali tugawane, maskini ya Mungu, sijui mali gani, wakati tumeachana nikaanza kulala nyumbani kwako, da hata pakulala nilikuwa sina, hizo mali zilikuwa wapi jamani? Akamaliza kwa kuandika da. Hapo Kajala akaja chini akamjibu Harmonize kwamba achana naye. Hebu inote kwanza hiyo achana naye ya Kajala. Kumbuka hapo Harmonize alikuwa anamshtakia Sarah kwa Kajala kwamba kaja Bongo kudai mali wakati hakumuoa, na wakati sisi bana tunazo mpaka picha za siku ya ndoa ya Harmonize na Sarah. Sasa sijui anataka kutuambia nini bwana. Hili picha hebu tuendelee kulishuhudia. Sasa hebu tuenzetu kwenye Insta story ya Sarah baada ya hizo mbanga huko za Harmonize na Kajala kumjadili Sarah. Sarah kupitia Insta story yake naye akashuka hii leo masaa 4 tu yaliyopita kutoka hivi sasa, akaandika don't bite a hand that feed you for more than 4 years. I say, yani usiung'ate mkono ambao ulikulisha kwa zaidi ya miaka 4. Alafu chini akaja kuandika achana naye, then kaeka emoji ya kucheka na mkono wa kwaheri. Sasa hii achana naye inabidi uikumbuke, ni ile achana naye ambayo Kajala Frida alimwambia Harmonize pindi Harmonize anamshtakia Sarah kwa Kajala kwamba Sarah kaja Bongo kudai mkwanja. So Sarah bana naye ameonekana na uswahili fulani hivi, kwa sababu hii achana naye ambayo Sarah ameiandika hapo inaonekana ni design kama vile ana huwasanifu fulani hivi yao. Sasa swala ndo lipo hivyo bana, lakini pia Sarah hakuishia hapo. Ni dakika 34 tu kutoka hivi sasa akaposti picha ya paka amekodoa macho. Ameconcentrate, anatazama kitu fulani, alafu akaandika keep and watching. Keep and watching, kwamba tukae na tuendelee kuangalia. Kibongobongo ama Kiswahili si tunaweza tukasema hebu sasa tuone ni nani atashinda hii bato, kwamba tutulie, tukae kwa kutulia na tutazame, alafu mwisho wa siku tutaona ni nani atatoka mshindi katika hii vita. I say noma sana bana. So hicho ndicho ambacho kinaendelea right now. Harmonize na Kajala wameamua kuunganisha nguvu na kufight kwa pamoja, huku wakihakikisha kwamba huyu Sarah hatoboi na hapati chochote kile. Na kama mchongo wa Sarah ulikupita pengine, basi mimi nakukumbusha tu kwamba hivi sasa Sarah yupo hapa mjini Dar es Salaam, kaja kufata mali zake. Lakini kiuhakika zaidi kwa uthibitisho ni tayari picha hapo jana zilishaanza kutembea zikimuonesha Sarah yupo kwenye moja ya mahakama za hapa Dar ambazo zinahusika na hizo mishe za kudai vitu kaevo hapo. So alipigwa picha kisirisiri na picha zikawa ni mingi sana, lakini of course kupitia Instagram yake pia Sarah amekuwa akiposti picha nyingi sana, yupo hapa nchini Tanzania, and then akaandika kabisa kwamba yuko home sweet home, afu akaitagi Zanzibar. So yuko zake huko visiwani Zanzibar, anakula upepo wa bahari bana. Lakini pia Sarah amekuja kukutana na marafiki zake wa zamani. Yao kipindi hicho Sarah anaishi hapa Bongo, alikuwa na marafiki tayari. So amekuwa akikutana na marafiki zake, na hii inatajwa kuwa ni tour ambayo Sarah ameamua kuja kuifanya hapa nchini Tanzania. Mwanamitindo huyo mrembo kweli kweli. Yeah, sasa katika hii tour Batana na tu vitu vitu bwana, na vitu vyenyewe ndo hivyo hapo, kaja kutuchangamshia platform za kidigitali huku na sisi tupate la kusema, au sio? Bana, basi hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa. Ili kupata updates kama hizi kila siku, mimi nakuomba tu subscribe channel hii ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani. Bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila tunapo upload video mpya.